Wananiita IDDY KILLER. Ni msanii ambaye naimba miziki ya aina yote, yani niko kwenye Bongo Flava. Yeah.
Lakini sometimes unachana au una rap, unafanya nini?
Yeah, nachana na mapiano nini sana, Bongo Flava nini, afro fresh.
Na mapiano humo.
Uhakika unyama ni mwingi, unajua.
Sema ngoja, kwa kuwa leo ni hip hop day tuchane kidogo. Hebu nipe mistari hata miwili mitatu kwanza hapo.
Noma, I'm the best kunilisi, subiri ni kifa. IDDY KILLER nimefunga siri ugali wa moto, walipanda wanashuka, nyie bado watoto, na flow na go kwenye game ni so seki na vutia.
Oi oi oi, noma sana, noma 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 noma. Noma sana.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Nipe historia yako ya muziki kwa ufupi.
Ya, I say, kwa historia yangu ya muziki nimeanza kuimba toka niko darasa la 6, ila official kuingia kwenye game la muziki, yani kwenye tasnia ya muziki kabisa official, kwanza kuingia studio wapi, kupiga kazi nini ni 2017.
Okay, na siku hiyo unaingia kwa mara ya kwanza, nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni singeli, ilikuwa inaitwa Selina Mama la Mama.
Kwa hiyo mwanangu ulianza kujitafuta kwa singeli, Bongo Flava, ukajichana chana humo, ukaingia kwenye kurap na nini na mazaga kama hayo.
Ndo nikawa napata na mazoefu mengine, wakawa wananiambia wadau, mbona hiki unaweza fresh, nikawa nafanya, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mpaka sasa hivi bado tunafanya muziki.
Kuna Bongo Flava unaweza, singeli unaweza, ama piano yapo umeniambia. Na nafikiri unajaribu kutembea na trend pia, si ndio?
Ya.
IDDY KILLER, maybe umewahi kuwa na group au kundi lolote la sanaa ambalo ulikuwa unafanya nalo kazi kupitia muziki?
Nilikuwa na group na mpaka sasa hivi na group, ila ni Wakamilifu Arts Group jina la hilo, ila ilikuwa limebase kwenye vitu vyote, maanake kulikuwa kuna vitu vingi tofauti tofauti.
Okay. Okay, sawa. Wasanii wakubwa wamekuwa wakitumia kiki kuhakikisha wanapandisha mziki wao.
Ya.
Yaani kuna kiki fulani zimekuwa zikitumika na nini na mazaga kama vipi.
Naam.
Wewe kwa upande wako kiki ina nafasi yoyote kwenye mziki unaofanya?
Kiki sidhani kama ina nafasi, maanake mimi nachojua ni kufanya kitu kizuri ili mtu akipende. Kwa hiyo najaribu kufanya vile vitu ambavyo watu wanavihitaji na naviona katika mtaa na vinakuwa ni halisi. Kwa hiyo hapo ndipo mtu anapovutiwa na wewe, lakini kiki sidhani, kwa sababu ukiwa unafanya kiki alafu ni kitu ambacho hakieleweki, sidhani kama inakuwa rahisi wewe kufanikiwa kupitia kiki.
Okay, changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo sana, yani ambazo unahisi zimekuwa sugu sana kwa ambazo zinakuwa ni stagnant kama kikwazo kwenye mziki wako?
Kikwazo ni changamoto ambayo naipitia sana sana kwa sasa hivi ni upande wa management. Ya maanake toka nimeanza mziki, yani asilimia nyingi nafanya hivyo kishikaji, sijawa na management.
Kwa maana hiyo unajimanage wewe mwenyewe.
Ndio. Kwa hiyo nahisi changamoto kwangu kubwa, lakini kama ikipatikana management nadhani mambo yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya yanayotokea.
Okay, umeniambia umeimba mapiano pia. Mapiano yenyewe ilikuwa inaitwaje?
Ama piano yenyewe niliyotoa official kabisa ambayo nimeshaipandisha na mtandaoni inaitwa Kimeumana.
Okay. Wow, hebu tupe rhymes kidogo za kimeumana hapo.
Au sio?
Yeah, kama sio mbaya.
Sawa sawa. Kimeumana kimeumana ai, kimeumana kimeumana ai.
Ai, ai, ah, ah. Chi, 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 chi.
Eagle Music.
Aibo, aibo, bo, bo, aibo.
This is new chapter.
Mtoto nakata, ai, mtoto nakata, ai, mtoto nakata, ai, mtoto nakata, ai, aibo, bo, bo, aibo, mtoto nakata.
Okay, nje sawa, nje ya muziki, nje ya sanaa ya muziki unafanya sanaa gani nyingine?
Hiyo ilikuwa ni kama kiitikio. Nje ya sanaa ya muziki mimi nafanya ni mwigizaji pia.
Okay. Umewahi kuigiza labda movie imetoka, huenda tukaicheki cheki mitandaoni huko nini tukaenjoy?
Ya, kuna movie inaitwa Mtaa wa Majanga nimefanya na Wakamilifu Arts Group. Nadhani ukiingia mtandaoni ukiandika tu Mtaa wa Majanga unaipata.
Sawa, sasa IDDY KILLER.
Ndio.
Ikawaje ukaitwa IDDY KILLER mwanangu?
Ise.
Bwana, katika hustling zangu toka nimeanza mziki niko darasa la 6 hapo nini mpaka kwenda kujitafuta ilikuwa ni 2013 nadhani, nilikuwa na perform kwenye sherehe ya form 4 na hitimu. Kwa hiyo ndo hapo mwanzo wa kulitafuta jina langu Iddy Killer. Lakini mara ya kwanza nilikuwa naitwa Idi tu Idi tu, lakini ikawa imefikia tu watu wakaongezea Iddy Killer kwa sababu kuna vitu nilikuwa napenda kuongelea sana mambo ya uuaji, kwamba hii kazi nimeua, hii kazi nimeua, umeona.
Yeah.
Kwa watu wakawa wanasema unaua mwanangu wewe, kila kazi unayotoa mbona unaua fresh. Kwa mimi nikasema hii kuua niifanye iwe kila. Kwa hiyo nikawa nimeua na miti kiskopa kama hivyo.
Okay, leo kuna kitu gani kipya ambacho kimefanya mpaka director Ezo akuvutie waya?
Kwamba
Leo una kitu gani kipya ambacho unatamani tukijue, kwa sababu mapema mapema hivi asubuhi asubuhi ukanishtua mwanangu, oya mimi na jambo langu, nikasema so mbaya nikimcheki mwanetu. Kuna kipi kipya mzee baba?
Bwana, kuna kitu kipya nimekiandaa ya kinakwenda kwa jina Kasimama Dede.
Mhm. Yeah.
Ya nimeona nikiachie leo hii hapa, manake kinakuwa ni poa zaidi kwa wanangu na kwa watoto wazuri wote watakaoisikiliza ngoma kama hiyo. Ya na mpaka sasa hivi hapa ipo inapanda mtandaoni, kwa kama dakika chache hivi itakuwa online na watu wataipata kwa kuicheki nini, watacomment zaidi, watashare, watalike, kiungwana zaidi.
Mpaka hapo mimi na serikali ya Bitkota tunaona tukupe ridhaa ya kutambulisha ngoma. Tambulisha ngoma mwanetu.
Bwana, hii ngoma inakwenda kwa jina Iddy Killer, kafanya hiyo ngoma, ila ngoma yenyewe inaitwa Kasimama Dede, ni ngoma kali, ni hip hop. Naomba sana mashabiki zangu waweze kunisupport kwenye hii hapa kazi, wasisahau comment, like na kushare. Kama kawaida, ukiingia Facebook unapatikana kama Iddy Killer, YouTube unapatikana kama official Iddy Killer, alafu Instagram unaandika Iddy Killer unaipata. Kwa vyovyote vile mimi najua wadau watanisapoti, naaminia sana na wakubali sana wanangu, asanteni sana. Ni hayo tu machache, nasubiri tu matokeo yenu.
Unyama mwingi, unyama mwingi. Tupe likionjo la Kasimama Dede lo mzee baba.
Okay, kasimama kasimama dede mtoto. Mtoto kasimama kasimama
Igo kongedeka spidi. Eagle Music.
This is new chapter.
Kasimama kasimama dede mtoto. Mtoto. Kasimama kasimama dede mtoto. Mtoto. Nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Kasimama kasimama dede mtoto. Mtoto. Kasimama kasimama dede mtoto. Mtoto. Nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Aizeni katoto manga.
dede mtoto.
Oi, oi, umetisha kinoma noma mzee baba vipi lakini? Hii inayopanda leo ni audio, si ndio?
Ya, hii iliyopanda ni audio.
Okay. Li video tulingojee gojee mpaka lini hivi nini, huenda wanangu wanatamani waone maunyama ya nini na nini, si unaelewa?
Ali video mpaka sasa hivi lipo kwenye maandalizi, maanake unapoona audio inaingia online basi jua na video pia ipo karibu, bado iko kwenye maandalizi, na director nimejaribu kuongea naye akaniambia, maanake mpaka sasa hivi niko mbali na director, kwa amenipanga kazi itakuwa fresh akirudi, umeona.
Sawa sawa, neno moja
Kwa hiyo mimi nadhani ni kama mwezi huu inaweza ikaachiwa hiyo video, mambo yakawa fresh.
haina noma mwanangu. Nipe neno moja tu ambalo unatamani mwana Bitkota alisikie, alijue kutoka kwako ambalo sijakuuliza.
Mimi nadhani nahitaji wanifuatilie mimi kama mimi Iddy Killer, wanijue mimi ni nani, nafanya mziki, mziki uko poa ama uko poa wa comment. Natamani sana kuwa naingia mtandao na kutana na comment kama za mashabiki zangu, wanasema hapa nimekosea, hapa sijakosea, hapa niko fresh, hivyo ili niendelee kuwa juu zaidi. Manake bila kukosolewa sidhani kama unaweza ukafanikiwa, utakuwa unafanya kile kile kitu. Lakini kama kuna muda unapata mtu anakukosoa na kwambia hapo mwanangu ungefanya kitu fulani, hebu next ifanye hichi hapa kitu, nadhani kitakuwa sawa, hapa sauti nini hivi fresh. Mimi naaminia unyama ni mwingi.
Haina noma mwanangu, nikutakie mchana ulio mwema, endelea kusikiliza radio, tuko pamoja. Mimi nashukuru sana na mimi na Bang na Kasimama Dede, au sio bwana? Si ruksa tunayo.
Uhakika nakubali bwana.
Poa poa.
Kasimama kasimama dede mtoto.
Mtoto kasimama kasimama Dede mtoto mtoto nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Nyuma figa jiko la kuni, mawe mawili tena makubwa. Kasimama kasimama.